Islam takbir. Takbir. Unajua hapa hatutumii nguvu kubwa na kulazimisha mambo. Kristo yeye huyo, dini yeye huyo huyo, nabii yeye huyo huyo, hivi yeye huyo huyo, hivi yeye sio elimu. Hatutumii nguvu, tunachokitumia elimu. Toa maandiko. Wapi Ukristo ni dini ambayo imeanzishwa na Yesu. Ndio tunachohoji, sio unatumia nguvu za maneno. Lakini kuna kitu kimoja wamekuwa wakisimamia, wanasema eti mbona Qur'ani sura ya 3 aya 99 inasema kwamba dini ni njia, kwa hiyo Yesu ni njia, Yesu huyo huyo ndio dini. Jamani, huu ni uelewa mdogo kabisa. Sasa nataka niwafundishe kidogo. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno sabil. Neno sabil maana yake ni njia. Kuna neno tariq maana yake pia ni njia. Alafu kuna neno din maana yake tena nini? Njia. Kuna neno siratwa maana yake ni nini? Njia. Nimejua mtapiga makofi, lakini niwafundisheni. Sasa nataka niwafundishe hivi jamani, hiyo barabara mnaiona hapo ni njia, sio njia? Kwa hiyo na hiyo inaitwa dini kwa Kiarabu. Yaani hao akili zao sijui vipi. Sio kila njia inakuwa dini. Sasa hebu tumuulize Yesu, aliposema mimi ni njia, alikusudia yeye ni dini? Hii ni Biblia ya Kiingereza. Tuangalie neno lilotumika pale ni religion au limetumika neno gani? Kwa sababu Kiingereza neno dini ni religion, ndio maana ya dini. Tuangalie Yesu ametumia neno gani? Alikuwa anajitambulisha yeye ni dini ama alijifananisha yeye sawa sawa na njia kama barabara? Nasoma Biblia Yohana 14 mstari ule wa 6 inasema Jesus said unto him. Msemaji hapa Yesu akasema, ndio msemaji. Inaendelea kusema, nisikilize kwa makini. I'm the way. I'm the way. Way sio dini. Haya leo uambie kwa Kiarabu andika neno dini. Wakristo wanaokubali kwamba neno kwa Kiarabu way kwa Kiingereza, way kwa Kiingereza maana yake ni dini, mkono juu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa takbir, takbir. Yaani leo Wakristo wanasema way kwa Kiingereza sio dini, mtachekwa nyinyi. Wewe vipi bwana? Mbona hujui unachokiongea? Lakini akasema sitajibu swali. Amesoma andiko la Waibrania 16 kama sikosei mstari wa 7. Hebu soma Rumi 16:7. Hebu ngoja kwanza nijibu kaswali kako ka darasa ka nasari, baada ya kujibu swali lako la chekechea nifundishe mambo mengine. Soma hiyo.
Warumi 16:7 inasema, nisalimieni Androniko
Jamani sikiliza hiyo. Inasema nisalimieni Androniko. Huyu bwana Paulo anatoa salamu kwa rafiki zake. Endelea. Endelea.
na Yunia jamaa zangu waliofungwa pamoja nami,
Hebu samahani kidogo, tuendelea hivi, naomba kidogo maiki irekebishwe, msomaji asikiki.
jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu.
Simama kidogo. Jamani, hapa kuna neno dini hapo. Kuna neno dini. Unaposema neno Kristo maana yake mpaka mafuta. Yaani Paulo anasema hao walikuwa kwa mpaka mafuta kabla yangu. Sasa kuna dini hapo. Hoja yetu wapi Yesu kaanzisha dini ya Ukristo? Ndio hoja. Tunajua Paulo ndio kaanzisha. Kama nyinyi mnasema Yesu, wapi Yesu kaanzisha dini ya Kikristo? Unatoa masalamu hapa. Oh, salamu ilikuwa hivi na hivi. Haya, tunaangalia wewe Paulo. Je, Paulo anasemaje? Wakorintho wa pili 12:1. Hebu soma kwanza hiyo.
Wakorintho wa pili sura ya 11 12:1 Wakorintho wa pili nasema, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Changamka. 12:1. Endelea.
Namjua mtu mmoja katika Kristo
Sikiliza huyo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo, sio katika dini ya Ukristo, katika Kristo.
yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Aya, huyo Yesu mwenyewe, Paulo mwenyewe hajui Yesu kama alikuwa katika mwili, hajui.
Hamjui. Hata kama hamjui inakuwaje? Wao wanasema ndio kwamba huyu ndio kaanzisha Ukristo. Lakini hebu tuangalie baada ya kutambua kwamba Paulo ndio kaanzisha Ukristo, alhamdulillah, Wakristo wote Manzese leo wamejua Ukristo umeanzishwa na hawa wanang'ang'ania dini. Mathayo 22:16. Maliza baba,
22:16 kwa wale wapendao soma na kuandika.
changamka.
22:16 inasema, inasema mwalimu, nianzie 16.
Inasemaje? Soma soma balala.
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu,
Sikiliza, watu walimwambia Bwana Yesu mwalimu.
twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu,
Na njia ya Mungu, na njia ya Mungu
waifundisha katika kweli.
Haya,
waifundisha katika kweli. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa akifundisha dini ya Mungu. Waislamu takbir.
haya, naomba tutulie, naomba tutulie.